Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi wa kombe la Azam Federation Cup ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wenyeji katika raundi ya tatu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, ambapo mchezo huo uliweza kuwa moja ya mchezo bora kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba kujaribu kuwapima baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kikosi hicho kiliweza kuanza na nyota kadhaa mara baada ya kumaliza na mchezo wa Yanga, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kuondoka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Simba Sports Club waliweza kujipatia bao lao katika dakika ya 28 kupitia kwa Denis Kibu mara baada ya mchezaji Pascal Wawa kupiga long ball ama mpira mrefu kisha kumgonga mchezaji ama beki wa kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Kwa utulivu aliokuwa nao Denis Kibu, basi ifahamike akaweza kuiandikia Simba bao katika kipindi cha kwanza dakika ya 28. Lakini katika hicho kipindi cha kwanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda aliweza kuonyesha kiwango safi sana, ameweza kutengeneza nafasi tatu, lakini kutokana na kutokuwa na umakini katika wamaliziaji wa Simba Sports Club, basi nafasi hizo hazikuzaa matunda. Lakini kwa upande mwingine Peter Banda siku ya leo ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Ni mmoja wa wachezaji ambao ameweza kuonyesha kiwango safi sana, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kuqualify hatua ya raundi ya 4 ya kombe la Azam Federation Cup, ambapo kikosi cha Simba siku ya leo golini alikuwa Beno Kakolanya, namba 2 Israel Mwenda, namba 3 Gadieli, 4 Kennedy, 5 Wawa, 6 Kanouté, 7 Peter Banda, 8 Mzamiru, 9 Kibu, 10 Sako, 11 Yusuf Mwilu, ambapo mchezaji Israel Mwenda aliweza kutoka nje mara baada ya kupata majeraha na nafasi yake akaingia Shomari Salum Kapombe. Na kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda aliweza kutoka, nafasi yake akaingia Kagere, huku Pape Ousmane Sakho aliweza kutoka na nafasi yake akaingia Duncan Nyoni, na Ibrahim Ajibu aliweza kuingia kuchukua nafasi ya Yusuf Mwili, ambapo kikosi cha Simba siku ya leo kiliweza kuwatumia wale nyota ambao walikuwa wapati nafasi, ambapo Jimson Mwanuke naye aliweza kuingia kuchukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho. Ndio hivyo kikosi cha Simba kimefanikiwa kuondoka na ushindi na kimefuzu hatua ya raundi ya 4 ya kombe la Azam Federation Cup. Bwana, tuambie katika section ya comment nani amekukosha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.